Jina langu ninaitwa Francis Mihayo, ni mhandisi Mamlaka ya Mawasiliano Makao Makuu. Tumekuja katika warsha hii ya kuwaelimisha watendaji wa mitaa katika mambo mbalimbali yanayohusu majukumu ya TCRA na mabadiliko ya sheria mpya baada ya kuwa za zamani zimeuishwa na kuwa na kutangazwa mwaka huu, hasa zinahusiana na maudhui mbalimbali ikiwemo usajili wa watoa huduma mtandaoni zinazohusiana na makosa mbalimbali yanayofanywa katika mtandao. Kama tangazo lilivyotolewa ni kwamba kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 15 watoa huduma wote wanaotoa huduma mtandaoni hawatakiwi kuposti kitu chochote kwenye mtandao mpaka awe wamejisajili. Kuhusiana na swala ni kwamba ni adhabu gani itakayotolewa, adhabu zote zipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kitakachofuata ni Mamlaka ya Mawasiliano kuhakikisha kwamba utekelezwaji wa adhabu unafanyika kwa mujibu wa sheria ilivyoelekeza. Endapo utakuwa unaitumia Facebook kwa maana ya kurusha clips ambazo zina video, kwa maana kwamba unageuza Facebook kama platform, kwa maana eneo la kutuma habari za television mtandaoni, hiyo na yenyewe unatakiwa utoe taarifa Mamlaka ya Mawasiliano ili iweze kukusajili kama mtoa huduma wa television mtandaoni. Kwa hiyo platform ya Facebook au ya Instagram au ya Twitter inayozungumzia mambo ya social yasiyokuwa na clips za video yenyewe hatuisajili. Ila sheria imeelekeza maadmin wote au wamiliki wa zile accounts ni lazima wawe makini kuangalia ni kitu gani ambacho kinachangiwa na wafuasi wao au ni kitu gani kinachotumwa na wafuasi wao au yeye mwenyewe anachokiweka. Kwa hiyo sheria pia inambana endapo kwamba itatokea atafanya kosa, ni lazima sheria imeelekeza ni jinsi gani anaweza kuadhibiwa. Sheria imeshasema kwamba kama unamiliki blog, kama unamiliki majukwaa mtandaoni, ni lazima ufuate gharama zilizowekwa kwa ajili ya usajili. Na nitoe tu ufafanuzi, katika usajili kuna watu wanapotosha kwamba gharama zinalipwa katika dola. Hapana, Mamlaka ya Mawasiliano imeweka katika mchanganuo wa aina mbili tofauti. Kuna wale watoa huduma ambao wanamiliki miundombinu ya utangazaji kwa maana ya redio na television. Wale wana gharama zake ambaye yeye akiamua kurusha ile content, maana maudhui ambayo tayari yako kwenye mfumo wa kawaida ambao wana leseni ya Mamlaka ya Mawasiliano, akaamua arushe pia kwenye mtandao, yeye anatakiwa alipe application fee, kwa maana gharama ya kutengeneza leseni ni shilingi 50,000, na gharama kwa mwezi anatakiwa alipe, kwa mwaka anatakiwa alipe shilingi milioni 1. Sasa wale ambao hawana mitandao, kwa maana wao wenyewe sasa wanaamua tu kuamua yeye anafanya television mtandaoni au radio mtandaoni, yeye anatakiwa alipe hela ya kuomba kutengenezewa leseni ni shilingi 100,000, na gharama kwa mwaka ya leseni ni shilingi milioni 1. Ukiangalia kwa kawaida ni kwamba gharama wanazozilipa ambazo wanazilalamikia kwamba ni kubwa ni gharama ndogo sana, kwa sababu hawa watoa huduma wanaomiliki miundombinu ambao wamepewa leseni na Mamlaka ya Mawasiliano wanalipa zaidi ya hiyo. Kwa hiyo ndio maana ni kwamba na wao wanalazimika kulipa gharama angalau, nasema ni angalau kwa sababu haifikii gharama ambao wanalipa wanaotoa huduma za kawaida ukiachia na za mtandaoni.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.